Oye! Ilala hoye! Mama Samia hoye! Mheshimiwa Zungu hoye! Ndugu zangu wananchi wenzangu wa kata ya Ilala, viongozi wa Chama cha Mapinduzi katika kata ya Ilala kutokea katika matawi mbalimbali na viongozi wa serikali za mitaa, itifaki ikizingatiwa, salamu aleikum.
Wa alaikum salam.
Sifu Bwana Yesu Kristo. Leo tumekutana hapa mtaa wa Tunduru kwa lengo na kusudio la kukagua utekelezaji wa kazi mbalimbali za ujenzi wa barabara katika kata yetu ya Ilala. Kama mnavyofahamu, kuna ujenzi wa barabara kadhaa katika kata yetu ya Ilala. Kwa mkandarasi huyu Osaka Construction anafanya kazi katika barabara tano ndani ya kata yetu ya Ilala. Tampa nafasi aweze kuelezea tangu tulipoanzia na mpaka sasa tulipofikia, tumefikia level gani, lakini vile vile atuhakikishie na atuahidi barabara hizi zitakamilika kwa muda gani. Kama mnavyofahamu, ni muda mrefu tangu tuanze utaratibu wa hizi barabara. Kwa haraka haraka tu, barabara zenyewe, ya kwanza ni mtaa Chunya, ya pili ni hii mtaa wa Kasulu, ya tatu mtaa Mwanza, ya nne mtaa Kigoma na ya tano mtaa wa Tumbatu. Huu mtaa wa Tumbatu uko kule katika mtaa wa kiserikali Karume, lakini mitaa hii mingine hii niliyoitaja ama barabara hizi nyingine nilizozitaja ni barabara ambazo zipo katika mtaa huu wa Kasulu. Hivyo basi, kulingana na nature ya kazi ambayo tumekubaliana na mkandarasi, walishauri kwamba leo tukutane katika mtaa huu wa Tunduru, kwa kuwa sisi kama viongozi tumeshakwenda sana mara kwa mara mtaa Mwanza na mtaa wa Kigoma. Kwa hapa mtaa wa Tunduru tulikuwa hatujafika kwa ajili ya kuona kinachoendelea. Kwa hiyo leo tupo mtaa wa Tunduru, kama mnavyoona kuna hatua kubwa sana imefikiwa, na tunaamini kabisa kupitia maelezo atakayotoa mkandarasi kwamba muda sio mrefu ujenzi huu wa barabara hii na nyinginezo utakamilika. Lakini sambamba na barabara hizi, kama nilivyosema, na barabara ya mtaa Moshi ujenzi unaendelea na muda sio mrefu atapiga nao tabaka la lami, ni mkandarasi mwingine. Lakini tuna barabara ya Mangapwani, tuna barabara ya Songea. Lakini muda sio mrefu mkataba wa DMDP phase 2 utakamilika, na ukishakamilika tunakuja kukava barabara zote ndani ya kata ya Ilala. Na barabara hiyo zitahusika mtaa wa Shamba, mtaa wa Amana, mtaa wa Kasulu, mtaa wa Mafuriko na mtaa wa Karume. Matarajio yetu ni kuona kwamba hakutokuwa na barabara hata moja itakayoitwa barabara ya vumbi ndani ya kata ya Ilala ndani ya kipindi hiki cha miaka 5 ya Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Zungu, na mimi kama diwani na kamati yangu ya maendeleo kwa ujumla. Ni kazi kubwa iliyofanyika. Tunaamini kwa kazi hiyo barabara hizi zinaenda kutunzwa kwa kiwango kile kinachotakiwa na sisi wananchi tunaoishi na tunaonufaika na barabara hizo. Kwa hiyo basi, kabla sijaendelea na maelezo mengi zaidi huko mbele, nichukue fursa hii sasa kumkaribisha mkandarasi wetu Osaka Construction Engineer Joshua ili aweze kutupa maelezo ya kina kuhusiana na barabara hizi, ili viongozi nyinyi, wasimamizi na watekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi muweze kwenda kuzungumzia kile ambacho kinachofanyika ndani ya kata yetu ya Ilala. Si wakazi wote wanaoweza kuja kupata hizi taarifa katika eneo kama hili, lakini kwa sababu sisi tumetokea katika maeneo mbalimbali huko, tutaenda kuwaeleza kazi zinazofanywa na Mama Samia Suluhu Hassan katika kata yetu ya Ilala. Baada ya kusema hayo, nikukaribishe Engineer Joshua ili uweze kuzungumza machache ama kwa kirefu utakavyoona wewe mwenyewe inafaa, na viongozi hawa wa Chama cha Mapinduzi, lakini na viongozi hawa wa kiserikali kutoka katika mitaa tofauti ndani ya kata yetu ya Ilala. Karibu sana Engineer Joshua.
Asante sana Mheshimiwa Diwani, asante sana wenye viti, asante sana na wajumbe ambao mko hapa. Kwa majina naitwa Joshua David Warema, ni engineer kutoka Osaka Construction, mkandarasi ambaye anatengeneza barabara zetu hizi za Ilala TANROADS Phase 2 kwa sisi wataalamu ndio tunavyoziita hivyo. Lakini tuna barabara kama hii tulivyosema ya Tunduru, tuna barabara ya Tunduru ambayo ina urefu wa kilomita moja, mita 155. Alafu tuna barabara ya Mwanza ambayo yenye urefu mita 250. Tuna barabara ya Chunya yenye urefu wa mita 185. Pia tuna barabara ya Kigoma yenye urefu wa mita 250 pia.
Kwa hiyo zote ukijumlisha unapata kilomita 1.1. Gharama yake ni bilioni 1 na milioni 700. Kwa stage tuliofikia sasa hivi tupo kwenye tabaka la kuweka kokoto pamoja na uji uji ule tunaita kwa Kiswahili, lakini si wataalamu tunaita priming coat. Priming coat tukishamwaga inakaa ndani ya saa 48 itakuwa imekauka, tutaruhusu magari kupita ndani ya wiki 2. Tutakuja na taratibu tena za kuweka lami. Barabara ambazo zipo katika stage ya priming nyingine tena ni barabara ya Mwanza. Tukitoka hapa tuta prime Mwanza, tuta prime na Kigoma pia. Chunya sasa hivi tabaka la kokoto ndo linamwagwa kama mmeona wajumbe na wananchi ambao mnaishi katika kata hii ya Ilala pia. Barabara nyingine ya Tumbatu bado hatujaanza, kuna vitu vya kuhamisha kama nguzo, sijui kuna mabomba nini, tumeachia DAWASA watu wa reallocation, kwa kitaalamu tunaita reallocation, yani kuhamisha hizo kazi ili tuendelee na ile barabara. Barabara nyingine ni Kiwanuka ambayo yenyewe ipo katika jimbo la Ilala lakini Upanga nyuma ya fire. So tunategemea ndani ya mwezi huu tutakuwa tumeshakamilisha kazi zote mpaka kufikia lami, itabaki kazi ndogo tu za mitaro. Na asilimia tuliofikia mpaka sasa hivi ni asilimia 65.7 kwa hizi kazi. Kwa hiyo tumebakisha asilimia kama 25, 24 kumaliza hii kazi kwa sasa. 35, 34 kumalizia kazi. Kazi iliyobaki itakuwa ya mitaro pamoja na hizo road sign pamoja na taa. Barabara zetu zitakuwa na taa, zitakuwa na upana wa mita 8, zitakuwa na shoulder ile kwa ajili ya kutembea kwa miguu kama tunavyoona barabara za Tukuyu pamoja na mtaa wa Mtwara ambazo tumeshazimaliza tayari. Kwa hiyo mheshimiwa, mimi naomba kushukuru hapo, maelezo nadhani tosheleza.
CCM oye! Mpigie makofi jamani injinia kwa maelezo mazuri aliyotoa. Ndugu zangu, kupitia maelezo haya sasa naamini mtakuwa mmepata picha juu ya miradi yetu hii ya barabara inavyoendelea, na hasa hizi barabara tano zilizokuwepo katika kata yetu ya Ilala ndani ya mtaa wa Karume, lakini vile vile ndani ya mtaa huu wa Kasulu. Ni kazi kubwa inayofanyika na fedha nyingi zinatumika kwa ajili ya ujenzi wa barabara hizi. Kwa hiyo ni imani yangu kama alivyosema mkandarasi, ndani ya mwezi huu tutakuwa tumeshakamilisha barabara hizi, na kazi zitakazofanyika barabara hizi pamoja na kuweka hiyo mitaro, lakini pia kutakuwa na alama za barabarani kwa maana zebra, lakini vile vile kutakuwa na taa katika maeneo yote barabara hizi zitakapokuwa. Halikadhalika vile vile kutakuwa na matuta kwa ajili ya usalama wa watoto na watumia barabara hizi katika maeneo yetu. Kama mnavyofahamu, tunazo changamoto na hasa mtaa wa Kasulu na Tukuyu. Zinatokea ajali mara kwa mara, ni kwa sababu tu hatukuwa makini. Tumeweka matuta mbali sana na ile kona, na mwisho wa siku ajali zinatokezea wakati mwingine na zinasababisha ulemavu hata kwa watu. Kwa hiyo nimeshaongea na viongozi wa TARURA, na kwa sababu barabara zile ushakabidhiwa TARURA, kwa maana tushakabidhiwa serikali, basi sasa kitakachofuata ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza matuta yale katika maeneo yale, na sasa tutazingatia pia katika maeneo haya kwa mashirikiano yote kuhakikisha kwamba tunaweka alama za barabarani za kutosha, lakini vile vile ikiwezekana matuta katika maeneo hayo ili kuepusha ajali za barabarani zinazojitokeza mara kwa mara. Wito wangu kwenu wakandarasi kwamba umetuhakikishia mwezi huu shughuli nyingi zitakuwa zimekamilika, basi sasa hakuna kulala, kazi ziendelee, na wananchi hawa wamevumilia kwa muda mrefu. Kama mnavyofahamu, wakati wa ujenzi wa hizi barabara na masuala mengi ya kijamii yalikuwa yamesimama, na hasa kwa wakazi wa maeneo haya, changamoto nyingi sana walikuwa wamepitia. Kwa hiyo imani kwamba sasa wanatarajia kunufaika kupitia kile ambacho walichokivumilia, kwamba barabara sasa ziwe safi na yale yote yanayohusiana na barabara yawepo. Kwa hiyo tunatarajia barabara ya kiwango kama ile mlioifanya mtaa wa Tukuyu na ile mlioifanya mtaa wa Moshi. Kwa hiyo tunawaamini sana Osaka kwa kazi kubwa mnayoifanya. Lakini ndugu zangu wana Ilala, mkutano wetu wa leo tulikuwa tuwe na Mheshimiwa mbunge Musa Azzan Zungu. Kwa bahati mbaya sana amepata jukumu la kuongoza bunge siku ya leo, lakini alikadhalika kushiriki kongamano la Chama cha Mapinduzi linalofanyika kule Dodoma. Hivyo ameniomba kama diwani mwakilishi wa wananchi katika eneo hili kwa kushirikiana na wenyeviti wa serikali mitaa, basi niwaongoze wananchi wenzangu kwa ajili ya kushuhudia matukio ambayo yanaendelea. Kwa hiyo moja ya tukio tutakaloshuhudia hapa, japo kwa muda mfupi sana, ni lile gari litakapoanza zoezi la umwagaji wa ile lami nyepesi. Kwa hiyo hii ni hatua kubwa sana katika ujenzi wa hizi barabara. Kufikia katika hatua hiyo, Ni ishara kwamba sasa tunaelekea mwishoni na tunaenda kunufaika na hizi barabara. Niendelee kutoa wito kwa wakazi wote ambao wapo katika makazi ya barabara hizi zinazojengwa kwamba kwa sasa Ilala inazidi kukua. Ilala sasa inapoelekea inaenda kuwa kama Kariakoo. Wawekezaji Ilala wameshaanza kuingia. Si vyema kuuza nyumba zetu kama alivyofanya Mtoro Shah. Ni vyema tutafute wawekezaji, tuweke wawekezaji katika mitaa yetu waweze kujenga magorofa na mwisho wa siku tugawane nao nusu kwa nusu. Hakuna asiyependa kuishi. Utakuwa ni uwekezaji mkubwa na uwekezaji wenye tija, na kwa sababu kuna barabara hizi za lami, itakuwa watu kufikika katika maeneo haya ni rahisi. Lakini mkumbuke Ilala sisi tuko karibu na kila kona, tuko karibu na airport, tuko karibu na bandari, tuko karibu na railway, tuko karibu na uwanja wa Taifa, tuko karibu na kila eneo ambalo tunafika kwa uwepesi sana. Kwa hiyo kitendo cha kuuza nyumba zetu itokee kwa sababu wakati mwingine ni migogoro tu ya kifamilia, lakini kama hatuna sababu ya kufanya hivyo, Ilala sasa inaenda kuwa kama Ulaya. Kwa hiyo tuvumiliane, tushirikiane, tupendane wana Ilala kwa ajili ya kuendeleza kata yetu, lakini pia kuendeleza Ilala yetu. Baadaye huko tunapoelekea kutotolewa tena vibali vya nyumba za chini, itakuwa vinatolewa vibali vya magorofa na barabara huru ishaanza hiyo, lakini hata humu ndani baadaye ndio utaratibu utakaokwenda. Lakini makubwa kwa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye ndio mgombea wa Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi huu wa 2025, kwa maana ya Chama cha Mapinduzi tayari kimeshampitisha. Lakini mnaonyesha mapenzi kwa Mheshimiwa mbunge na mnaonyesha mapenzi kwetu sisi wajumbe wa kamati ya maendeleo ya kata. Vinginevyo leo ni siku ya kazi, kila mtu ana majukumu, ana shughuli nyingi za kufanya. Mkaona mna kila sababu mkusanyike na sisi kwa ajili ya jambo hili la kipekee. Lakini mkandarasi naye anaona kwamba watu tunahitaji nini, watu tuna shauku na kitu gani. Kwa hiyo katika hili basi atasimamia yeye na wenzake kuhakikisha kwamba hii kazi inaenda vizuri sana. Na mkumbuke kwamba hii kampuni ni kampuni ya wazawa na ni kampuni ambayo imetugusa sisi wakazi wa kata ya Ilala. Makampuni yanakuja tu yanafanya kazi yanaondoka, lakini kampuni ya Osaka, ndugu zangu, sisi tuliwaombea wenzetu ajira ya muda, na kweli leo wapo vijana wenzetu, ndugu zetu wapo katika kampuni hii na wanafanya kazi kama mnavyomwona ndugu yetu Lamakei, yeye ni mwenyekiti wa mmoja wa vijana wa tawi la nani la Mivinjeni. Leo hii tawi hili leo yupo hapa, na wakati mwingine anasafiri kwenda Dodoma, anasafiri kwenda Rufiji, huo nani huko Mkuranga na Osaka kwa ajili ya kuchapa kazi. Lakini sio huyo tu, yupo mjumbe mwenzetu wa mkutano mkuu wa kata, kakaangu Idi Juma. Idi Juma naye yumo katika hii kampuni, unaona, na si leo wala jana, tangu alipoingia katika kata yetu ya Ilala. Kwa hiyo ni kampuni ya wazawa, inatujali, inatuthamini na wapo pamoja na sisi na wamewachukua wenzetu kuwa ni sehemu yao. Kwa hiyo tuendelee kuwaunga mkono, na sisi kama viongozi bado tunaendelea kuwapa ushirikiano wa kuwavumilia.